Timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars, ambayo maandalizi yamekuwa ni mengi kwelikweli, hamasa, kila kitu kimefanyika kuelekea mchezo wa robo finali michuano ya CHAN ambayo inatimua vumbi katika mataifa matatu kwa maana ya Tanzania, Kenya pamoja na Uganda.
Tanzania wamesubiria kitu kizuri kutoka kwa Tanzania kwa performance ambao wameionyesha kwa mechi za hivi juzi ambao wamecheza Tanzania. Na ukiangalia kabla sijazungumzia kihistoria yao head to head, tunazungumzia kukutana kwao uso kwa uso kati ya Tanzania na Morocco. Kwanza kila shindano lina aina yake ya kuingia kwa ajili ya kulicheza, si ndivyo?
Ndio.
Hatua ya makundi unakusanya pointi 3, alafu ukikusanya pointi moja itakuwa na athara kubwa sana kwa upande wako, si ndivyo? Hatua makundi tunaweza kusema ni hatua nzuri sana kwa upande wako kujipanga, kwa sababu utakuwa na mechi nyingine ambayo utakuwa unatazamia usoni mwako, ambao kama umetoa sare mechi ya leo alafu mechi inayofuata utakuwa unaangalia utaenda kuchezaje mechi hiyo ambayo inakuja mbeleni.
Kujipanga.
Angalia kwa mchezo ya makundi, iwe ngazi ya vilabu iwe ngazi ya timu za taifa, unaambiwa ni hatua nzuri kuliko hatua knockout. Kuna kocha Simon Inzaghi ambaye yupo sasa hivi Al Hilal ya Saudi Arabia, ambaye alikuwa kocha wa Inter Milan. Alisema kwamba mimi kama ingekuwa kupendelea ningeanzia hatua ya makundi kucheza na sio knockout, kwa sababu knockout inahitaji kosa moja tu ulifanye waadhibiwe, alafu mpinzani wako anaenda kupaki basi kwenye safu yake, anachezea mpira huko akiwa anajua goli moja litamsaidia sana kwa upande wake kulingana na kile ambacho amekipata. Lakini kuna wengine wakaenda mbali wakasema kwamba kucheza hatua za knockout hata ni sare yenyewe itakuwa ni 50-50, unaweza kutoa, unaweza ukasonga hatua inayofuata ukashindwa, kwa sababu kwenye mkwaju wa changamoto ya mkwaju wa penalty haina wenyewe, ni bahati nasibu. Kama Mungu yupo upande wako anaweza ukapata mkwaju wa penalty ukasonga hatua inayofuata. Unaangalia kwa upande sasa wa Morocco na Tanzania jinsi tunavyocheza, ni mataifa ambayo yana falsafa ya mpira ambao kama unaelekeana fulani hivi, kwa sababu ni mpira ambao haukai sana katika eneo la viungo, unapita eneo la viungo kwa ajili ya kuwatafuta mawinga ambao wapo pembeni. Tanzania ipo na namna hiyo ya wachezaji. Morocco wachezaji wao ambao wamewatumia ni wale wachezaji ambao walicheza na Simba Sports Club katika mchuano ya RS, mchuano ya kombe la shirikisho barani Afrika RS Berkane. Angalia takriban wachezaji watano. Ukiangalia beki wa pembeni pamoja na kiungo wa katikati, tunamzungumzia namba 8 pamoja na mawinga. Ni wachezaji ambao tunawatazama katika namna wanavyocheza uwanjani. Ni wachezaji ambao wanapenda sana kutumia pembeni, ambapo sisi pembeni tunasema tuna nguvu kubwa ya kina Shomari Kapombe pamoja na Mohamed Hussein, bila kumsahau Yusuf Kagoma. Endapo kuna shambulio kubwa upande mwingine linavuja, anaweza kaongezea kwenda kuongeza fullback nyingine ambayo itakuwa inasaidia mashambulizi ambayo yatakuwa yanasababishwa na Morocco kwa mchezo. Lakini kitu kingine sasa ambacho unakiangalia ni ile bato la katikati. Morocco wamekuwa wagumu sana kupitika katikati. Kwa hiyo Faisal Mudathir pamoja na wakisaidiwa na Yusuf Kagoma watakuwa wanatengeneza bato ambalo tunalitazama kwa aina nyingine, kwa sababu itakuwa ni mechi nyingine katika eneo la katikati hapo, kwa sababu sisi Tanzania tunatumia sana Mudathir pamoja na Faisal kwa kupeleka mashambulizi kwa kina Idi Suleiman Nado pamoja na Abdul Suleiman Sopu ambao wanacheza kama winga. Na lakini kitu kingine tunazungumzia kwenye eneo la ushambuliaji, Morocco ni wazuri sana katika ulinzi, na sisi ni watu ambao kwenye chansi tatu tunatumia moja. Angalia, tunaweza nikakukumbusha mechi dhidi ya, nafikiri ilikuwa mechi ya pili, ilikuwa dhidi ya Mauritania, goli la Shomari Kapombe. Sio kwamba mechi hiyo tulikuwa tunatengeneza nafasi nyingi, tulikuwa tumetengeneza nafasi nyingi, lakini namna ya kusimamia ile nafasi ilikuwa ni changamoto kubwa sana. Hii kwa ngazi ya Tanzania, sio kwa ngazi ya national team, hata kwa ngazi ya vilabu mnasumbuka sana kutengeneza nafasi. Itakuwa ni ugonjwa wa taifa huu pia.
Lakini kama Selemani Morocco, kama jana na juzi nilisema kwamba watatumia ule kauli mbiu ya Pep Joseph Guardiola, kocha wa Manchester City, kusema kwamba hata kuona la ziada la kuambia wachezaji wake kwenda tunaenda kuhitaji ushindi wa goli ngapi. Yaani anasema sisi mechi ni washindi, kwa hiyo twende tukatimize kuchukua pointi 3 tusonge hatua inayofuata.
Maana yake sasa Kantala, kati ya hivyo ambavyo umevizungumza, Taifa Stars ni dhahiri shairi kwamba kinachohitajika hapa ni katika mambo yao yote ambayo watahitaji kuyafanya kesho, yaani ya ziada, kwa sababu kama ni ubora, wakisema wana ubora, Morocco tayari wana ubora zaidi yao. Wakisema wana wachezaji bora, tayari Morocco wana wachezaji bora zaidi.
Bora.
Wakisema mbinu pengine pia zinaweza zikazidiana, na kinachokuja kung'amua hapa ni kwamba mtu ametumia yani yeye nafasi amezitendeaje haki, kwa maana nafasi alizopata, lakini pia amemsomaje mpinzani wake zaidi kuliko
Swala kusomana hiyo itakuwa ni tunaweza kusema homework ya kila kocha ambaye kwa sababu alikuwa anamtazama mpinzani wake, kwa sababu Selemani Hemedi Morocco alijua kwamba kundi A yoyote ambaye kabla hajaanza kucheza hata mechi moja alijua kwamba kundi A yoyote ambaye hayupo nitakutana naye endapo akifuzu hatua inayofuata. Kwa hiyo kwa anajua ingekuwa hata Kenya, Nigeria, Morocco na wengine ambao walikuwa kundi A wangefuzu wangekutana na Morocco. Kwa hiyo Morocco ana kazi kubwa ya kuwasoma, kwa sababu kuanzia mechi ya mitoano ameshawasoma. Hivyo hivyo kwa kocha wa Morocco na timu ya taifa Morocco. Alikuwa anajua kwamba kundi B Tanzania, Burkina Faso, Mauritania, Central Africa pamoja na timu ambazo zilikuwa kundi B, alikuwa anajua kwamba nitakutana nao tu, iwe Morocco, iwe Burkina Faso, iwe timu yoyote ipo ambayo ipo kundi B nitakutana nao. Lakini kabla sijafika mbali kuzungumzia, nizungumzie historia, nikwambia kwamba historia yao wao wamekutana mara ngapi kwa mchezo yote ambayo wamecheza. Wamecheza michezo 7 ambapo Tanzania kashinda mchezo mmoja pekee ambaye alikuwa tunazungumzia alikuwa nyumbani na huo mchezo, lakini Morocco kashinda mchezo 6 na uwanja na jumla magoli ambayo wamefungana ni magoli
katika michezo 7. Maana umo kuna mchanganyiko wa AFCON, yes.
na FIFA World Cup qualification. Na jumla magoli ambayo imefunga ni magoli 19, huku Tanzania akifunga magoli 5 pekee, alafu Morocco akifunga magoli 14. Uwanja wa nyumbani Tanzania tumecheza mara 3, Tanzania tumeshinda mara 1, na Morocco uwanja wake wa nyumbani tumecheza naye mara 3 kashinda mara 2. Uwanja wa nyumbani tumecheza mara 4, sisi tumeshinda mchezo wote uwanja wa taifa la Morocco, na Morocco uwanja wa Benjamin Mkapa kashinda mara 4. Nakumbuka mechi ya mwisho ni ile ya FIFA World Cup Qualification ambayo tulifungwa goli 3-0. Lakini kuna mashindano sasa ambayo tulikuwa tunazungumzia, kuna CAF AFCON ambayo tulikutana nao, tumecheza nao mara 3, sisi hatujafunga goli lolote na wao wametufunga yote hiyo na ni mchuano hiyo. Lakini kuna FIFA World Cup Qualification tumecheza mara 4, sisi tumeshinda mara 1 ambayo ni tunazungumzia. Nakumbuka kuna tulifunga goli moja pekee ambao ndio mechi hiyo ndio tukapata ushindi mbele ya Morocco, na wao wametufunga mara 3 na hatujawahi kutoa sare. Lakini ushindi mkubwa Morocco ambaye ishawahi kumfunga sisi ni kwa mwaka 2013 ambapo tulimfunga goli 3-1 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo ni mashindano ambayo hayapo kwenye viwango vya, hayapo kwenye rekodi za FIFA. Lakini
Tutazame katika upande wa mbinu, kwa sababu tunajua kwamba mtu ambaye anakuzidi ubora kwenye mpira wa miguu, pasi na shaka ukishali observe hilo ama kulitazama na ukaliangalia, kuna namna ambavyo wewe unatakiwa ufanye. Kwa Taifa Stars pengine wanaweza wakafanya nini zaidi, kwa sababu wao wanahitaji kuandika rekodi, lakini pia wanahitaji kuipeperusha vyema bendera ya taifa, kwa maana kuanzia kwa kocha na tuanze na kocha kwanza, kwa sababu yeye ndo atatoa maagizo kwa wachezaji.
Kocha atasema cha kwanza, umevaa nembo ya timu ya taifa. Moja, unaingia uwanjani kuwawakilisha mashabiki ambao ni milioni 60.
ambao wapo nje, si ndivyo? Cha kwanza, pambana na dakika zote ambazo atakupa kocha, atakuamini uwanjani ucheze.
Hapo ni kwa wachezaji sasa.
Kwa wachezaji. Cha pili, kocha yeye atasema sisi ni washindi. Hakuna mwanajeshi yote ambaye anaenda vitani akasema mimi naenda kushindwa. Sisi ni washindi, tunaenda kuchukua point tatu na kamilisha zile kanuni tu za kimpira. Full stop.
Lakini unavyosema unaenda kushinda, maana yake kuna mbinu ambazo nakuwa nazo, kama ni silaha, kama ni nini, unajua kwamba kwa hiki nilicho nacho nikitumia 1 2 3 kwa vyovyote vile nitashinda. Maana yake huwezi ukasema nitashinda tu.
Ya mbinu tunazo. Wanaume 11 ambao wapo wataanza uwanjani, wote wana ubora kuzidi hata baadhi ya wachezaji ambao wapo kwenye kikosi cha Morocco. Ndio maana kwenye kikosi cha Morocco ambacho kimeitwa kwa ajili ya mchezo kufuzu kombe la dunia dhidi ya Lesotho, hakuna mchezaji yote ambaye kajumuishwa kwenye kikosi cha ambao wanacheza sasa hivi CHAN kwenye kikosi cha Morocco. Kwa hiyo sisi ya wengine, kwa hiyo sisi tunasema kwamba wachezaji wetu endapo Selemani Hemed Morocco akiita wachezaji ndo hawa hawa wataenda, wataondoka kwa ajili ya kwenda kujiwinda na kombe la dunia.
Wameita wengine
Lakini kwa kocha wa Morocco, mfumo wake mama ambao anapenda kuutumia 4-3-3. Kwa maana gani? 4-3-3 inawanyima mabeki wa Taifa Stars kuanzisha mashambulizi au pamoja na goalkeeper.
na yake kupanda.
Kwa sababu gani? Utakuwa Osama Lamlioui. Osama Lamlioui akiwa na kikosi cha RS Berkane, nilikujusha pale awali, miongoni mwa timu ya taifa ya Morocco ina wachezaji takriban watano kutoka kwenye kikosi cha RS Berkane ambao walicheza na Simba. Osama Lamlioui huyu ni top striker wa timu ya taifa ya Morocco na ana magoli matatu kwenye kampeni ya michuano ya CHAN, akisaidiwa na Mehri. Tunamzungumzia miongoni mwa watu ambao kwenye kikosi cha timu hii wamekuwa na mchango mkubwa, ambapo winga ya namba 11 tunamzungumzia Rihai. Huyu ni miongoni mwa wachezaji ambao kwenye kikosi cha RS Berkane yupo, ambaye ubora wake tunamjua akiwa na Simba, akikutana na Simba, angalia alivyokuwa anawasumbua ma fullback. Lakini eneo la kiungo yupo Bach pamoja na Banglin
Tunawazuiaje sasa Kantara? Hapo ndo ninapotaka.
kuingia, na hapa ni kuingia na mfumo ambao sisi ambao ni mfumo mama 4-1-3-2 ambao ni mfumo ambao namba 6 anabaki peke yake kwa ajili ya kuwalinda wale mabeki wa katikati na kulinda mashimo ya mafullback endapo wamepanda kushambulia, si ndivyo?
Ndio.
Nasema hivyo kwa sababu sio kwamba Zimbwe na Kapombe watapanda kwa pamoja kwenda kushambulia. Kuna Kapombe muda atapanda, Kagoma atasogea kwa beki namba 2 ambapo
Yes, maanake fullback mmoja akipanda itamlazimu kiungo mkabaji arudi kwenye upande wake, lakini wakati huo huo fullback mwingine hatakiwi kupanda wakati huo, yani wasiende kwa pamoja.
ndo mfumo tunaotumia. Lakini Mudathir haya pamoja na Faisal ambao watacheza kama nambari 10 pamoja na namba 8. Hao kuna majukumu ambao nawapongeza, wameshatengeneza pacha ambayo kuna ule mzunguko. Tunasema Mudathir ana ile chembe chembe ya kama nambari 10 anashambulia, yes.
Box to box, maana anapanda lakini pia anashuka.
Faisal na yeye ana chembe chembe ya kucheza kama nambari 10. Tukumbuke kipindi Nasri Nabi hajamtambulisha mbinu nyingine ya kucheza kama namba 10, alikuwa anacheza kama namba 6. Lakini alipokuja kuambiwa wewe unaweza kucheza kama namba 10, Faisal bado hajasahau majukumu yake ya namba 6. Kwa hiyo kuna mechi ambayo anashuka chini kuja kuchukua mpira kwa Kagoma, anaisafisha kwa zile winga. Lakini
Maana watakuwa wanapishana yeye na Mudathir.
ambao nimezungumza kuna viungo wawili, lakini ushambuliaji wapo watabaki wale wale wa watatu ambao kama na sisi tutaanza, hatutawaruhusu mabeki wa Morocco kuanzisha mashambulizi kwao, kwa sababu tuna wale watu ambao wana tank la mafuta ambalo linaweza likapumua au likasurvive kwa muda wa dakika 90 au na zile za nyongeza katika mechi hiyo. Tunamzungumzia Mzize. Mzize hakuna akitokea pembeni utamwona ni mtu mzuri sana, akiwa katikati ni finisher mzuri sana. Hivyo hivyo kwa Sopu, ijapokuwa bado kuna kitu ambacho anakio, lakini miongoni wa watu ambao wanamlenda mwilini wao, ukimshika yeye anateleza kama kambale, miongoni wa mawinga ambao tunawasifia sasa hivi kama kwa ilivyo kwa Idris Nado, na yeye ana mafuta ambayo ukimshika yeye anateleza.
Anatembea.
Kwa hiyo kwa Stars ya na kuchukua moja haoni shida kwake, kukuchukua udambi haoni shida kwake, kumwaga maji sio shida zake.
Na ukimwacha pia anaenda.
Ndio hivyo sisi tuingie na mfumo ambao tumezoea nao, sio kwamba na tutaingia dakika 15 zile ambazo tunazungumzia 15 za unasoma, lakini kuna matukio matano kwenye dakika 90 za mpira ambao ni muhimu.
Ndio uende kusoma. Soma mchezo.
Kuna muda utakuwa na mpira ambao unatakiwa ufanye nini ili uwe na mpira. Kuna muda utakuwa na mpira unatakiwa ufanye nini ili ufunge goli. Kuna muda utakuwa unashambuliwa unatakiwa ufanye nini ili uzuie usifungwe. Kuna muda unakuwa unashambuliwa unafanya nini ili ufunge goli uongoze. Kuna hizo ni vipindi vinne.
Kuna muda wa kumiliki pia.
Kuna muda sasa uone, kuna muda sasa wa mpira ya iliyokufa. Kuna penalti, kuna mpira ya kona, kuna mpira ya faulo ambao wewe unatakiwa uiconvert kuwa nafasi clear ili uweze kupata ushindi. Kuna mchezo mingine inaamuliwa kwa mpira ya kufa. Kuna faulo, kuna kona, kuna penalti.